Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kuwajibu mashabiki baada ya kuwauliza kwamba sasa wamerudiana watafunga ndoa lini. Ni kauli ambayo for sure imetrend sana kwa jamii baada ya mashabiki kuwauliza Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu baada ya kurudiana kwamba watafunga ndoa lini. Na kikubwa zaidi ambacho kimewashangaza watu wengi ni kauli ambayo amejibu Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu baada ya swali hili ambalo wameulizwa kwa mitandao ya kijamii na watu kuanza kuamini kwamba huenda kawa labda wawili hawa wamekuwa ni watu tu ambao wakitengeneza tu trending na hakuna lolote hapa ambalo linaendelea. Na baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakijiuliza sana kwa mitandao ya kijamii juu ya wilaya kusema kwamba yupi kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ambaye ni tapeli wa mapenzi, kwa maana kwamba Diamond ndio tapeli wa mapenzi ambaye anamlaghai mwanadada Zuchu ili kuendelea kuwa naye kimahusiano, au mwanadada Zuchu yeye ndio tapeli wa mapenzi, amekuwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania bwana mkubwa Diamond hali ya kuwa anafahamu ya kwamba Diamond Platnumz hampendi. Sasa baada ya maswali ambayo yameendelea baada ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kujibu hiyo kauli mpaka kutengeneza mazingira ya mashabiki kuamini ya kwamba huenda ikawa labda wao wamekuwa tu wakitengeneza rumors lakini hakuna mahusiano hapa, imekuwa imezua hisia kubwa sana baada ya hiyo kauli mpaka kutengeneza mazingira ya kuanza kujiuliza maswali kama hayo ambayo nimekwambia hapo mbele wangu wa media kwamba ni yupi tapeli wa mapenzi kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya mashabiki bana kuuliza Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu atafunga ndoa lini juu hiki ambacho kinaendelea baada ya hawa kurudiana siku ya jana kuachia ngoma ijulikana kwa jina la Diamond Platnumz kwa upande wake alijibu, lakini vile vile na mwanadada Zuchu naye pia kwa upande wake pia alijibu juu hiki ambacho kinaendelea, ambapo majibu haya yote ambayo ameyajibu wakiamini mashabiki waliyachanganya na kuonekana kwamba wao wamekuwa watu wakitengeneza tu hizi rumors na trending, hakuna mahusiano hapa ambayo yanaendelea baina yao. Sasa Diamond Platnumz bana kwa upande wake alijibu hili swali na kusema kwamba wale ambao mnataka kuelewa kwamba tarehe au siku ambayo nitafunga ndoa na Zuchu, naomba mnichangie michango ili niweze kutangaza rasmi tarehe ya kufunga ndoa na Zuchu, kwa maana kwamba Diamond amewaomba mashabiki zake michango, kwa maana kwamba wajichange ili Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu. Sasa mashabiki wakawa wanajiuliza kwamba Diamond mpaka kuomba michango kwa mashabiki ili aweze kumuoa Zuchu ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana, kwa sababu kila mtu anafahamu ya kwamba katika wasanii ambao wanaongoza pesa kwa pesa hapa nchini kwetu Tanzania, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza, kwa maana kwamba Diamond anashika namba moja katika wasanii ambao wanaongoza kuwa na pesa nyingi sana hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa ni ngumu sana yeye Diamond kuomba michango kwa mashabiki ili waweze kumchangia amuoe mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hii bana, imetosha tu kusema kwamba Diamond bado anaendelea kumtengenezea mazingira ulaghai mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Diamond ni tapeli wa mapenzi, kwa maana kwamba ampendi Zuchu, ila yupo na Zuchu tu kwa sababu kuna kitu ambacho anafaidika kupitia Zuchu, na ndio maana amekuwa akiendelea kuwa naye katika mahusiano. Lakini endapo kama kile ambacho anakitaka bwana mkubwa Diamond kwa mwanadada Zuchu, endapo kama itaonekana kwamba hakipo, basi sidhani kama Zuchu ataendelea kuwa na Diamond. Na mashabiki wamesema kwamba kinachomfanya Diamond hivi sasa anaendelea kumng'ang'ania mwanadada Zuchu ni kutokana na Zuchu sasa hivi kuwa na upepo sana katika tasnia ya muziki, kwa maana kwamba kwenye industry ya muziki hivi sasa mwanadada Zuchu ashikiki kiukweli, na ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada huyo kwa sababu anaamini ya kwamba kuna kitu ambacho anafaidika kupitia mwanadada Zuchu. Lakini endapo kama itatokea Zuchu atashuka, kwa maana kwamba ata drop kwenye swala zima la muziki, basi sidhani kama ataendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba hivi sasa mwanadada Zuchu amebeba record label bwana mkubwa Diamond hapa, na amini naizungumzia Wasafi, kwa maana kwamba ni lebo ya bwana mkubwa Diamond amebeba mabegani kutokana na haya ambayo anayafanya, tunasema la yeye kuipa maarufu hiyo record label bwana mkubwa Diamond. Lakini endapo kama mwanadada Zuchu ataondoka hapo kwenye record label hiyo, sidhani kama itaendelea kuwa kubwa kama hivi, kwa sababu wasanii wake Diamond hivi sasa kama vile wameshaanza kupungua upepo hivi, kwa maana kwamba Mbosso Khan sio kama yule wa zamani, lakini vile vile Lava Lava na bwana mkubwa D-Voice ndo kabisa watu wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutomtaka hapo Wasafi na kusema kwamba sijui amefuata nini, kwa maana kwamba hana ambacho anakifanya hapo Wasafi. Kwa ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana baada ya mashabiki kuzungumza kauli kama hiyo ya kumzungumzia bwana mkubwa Diamond baada ya kutoa kauli kusema kwamba anawaomba mashabiki zake michango ili aweze kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Lakini kwa upande wa mwanadada Zuchu bana, kujibu hili swali ambalo ameulizwa na mashabiki, yeye amezungumza kwamba Diamond bana hata kama asipomuoa yeye analizika tu kuwa na Diamond, kwa maana kwamba kuwa na Diamond ni ndoa tosha, kwa maana kwamba anawashangaa wale ambao wanalazimisha ndoa kwa bwana mkubwa Diamond wakati wa kuwa Diamond hayupo tayari katika zima la kufunga ndoa. Kwa hiyo amelizika na Diamond kwa hali yoyote, hata kama asipoolewa, hata kama hivi hivi mahusiano yake atakuwa ya kuachwa na kurudiana naye Diamond, yeye amelizika na kusema kwamba hawezi kumpangia Diamond bana kwa sababu Diamond yeye ndo mwanaume. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu pia imeibua hisia na sintofahamu kutoka jamii, baadhi ya mashabiki kusema kwamba kweli Zuchu ni king'ang'anizo kwa bwana Diamond, kuna nini ambacho Ambacho Diamond bwana amempa mwanadada Zuchu. Mbona amekuwa akimng'ang'ania sana? Na wale ambao wanazungumza kwamba Zuchu amemloga Diamond, watu wameanza kuona kwamba sio kweli bwana, Zuchu hakumloga Diamond. Huenda sasa Diamond ndo amemloga Zuchu ili aweze kumburuza, kwa sababu amekuwa akiburuzwa sana kwa mahusiano, lakini amekuwa haoni wala hasikii, na ndio maana yuko tayari kuachika, lakini vile vile kurudiana kwa Diamond kutokana na haya ambayo yanaendelea. Huenda ikawa labda ni ulimbukeni wa umaarufu, kwa sababu Zuchu kabla ya kuwa kwa Diamond hakuwa na umaarufu wowote. Sasa huenda ikawa labda alipokuwa kwa Diamond, huu umaarufu ambao ameupata ndio umetengeneza kuwa limbukeni hivi. Kwa hiyo anahisi kwamba huenda Diamond akimwacha basi huenda akawa sio maarufu tena kama hivi ambavyo alivyokuwa, kwa maana kwamba ameshazoea maisha ya umaarufu. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sasa pia tunaanza kuamini kwamba Wilawa huenda ikawa labda hakuna mahusiano hapa ambayo yanaendelea, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza kuzungumza kauli kama hiyo kwa mwanaume ambaye anampenda, kusema kwamba hata asipomuoa ni sawa. Lakini tunafahamu ya kwamba wanaume, amini wanawake wote hapa duniani, moja ya ndoto ambao wanaipenda kwa upande wao ni masuala ya kufunga ndoa. Sasa kwa nini Zuchu akubali kuwa na mahusiano na Diamond hata kama hajafunga naye ndoa? Ni kitu ambacho kinaendelea kuleta sintofahamu sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kusema kwamba hata Diamond Platnumz asipomuoa yeye ameridhika naye na ataendelea kumpenda siku zote, hata haya mahusiano ya kuachika na kurudiana naye yeye ameridhika bwana. Ni kauli ambayo inazua utata sana na kumake headline kwa mitandao ya kijamii na kuzua mijadala mingi sana juu hiki ambacho kinaendelea, na kuendelea kusema kwamba mwanadada Zuchu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea. Unasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond, unahisi kwamba kuna mahusiano kweli baina ya hawa, na yupi ni tapeli katika masuala zima ya mahusiano kati ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu juu ya haya, kwa maana kwamba nani ambaye anamtapeli mwenzie, kwa maana kwamba ana mapenzi ya uongo kwa upande wake, kwa maana kwamba Diamond ana mapenzi ya uongo kwa mwanadada Zuchu au Zuchu ana mapenzi ya uongo kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo drop ya comment hapo chini ili tujue ni yupi ambaye ana mapenzi ya uongo kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba ni tapeli kwenye haya mahusiano. Tutapita nayo video hiyo comment ambayo utakuwa umedrop na ushuka time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia, hatuna la ziada juu ya hii. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi tu kwa kubonyeza kwa subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata fuzo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami malipofikia Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.